Kwa jina naitwa Bibi Edna Mwaigomole, mwenyekiti wa bodi ya maji ya mamlaka ya maji Mbeya, maji safi na usafi wa mazingira. Pamoja na kazi tulizoonyeshana hapa, mitambo na vifaa vilivyofika, nachukua nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Rais wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu ndugu Jumaa Aweso pamoja na wasaidizi wake wote katika ofisi ya wizara. Lakini kipekee kabisa napenda kumshukuru mbunge wetu, dada yetu Daktari Dr. Tulia Ackson ambaye ndiyo mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini. Tunatambua juhudi zake anazozifanya kufuatilia kuhakikisha huu mradi unapata mahitaji yake kama ambavyo ulipangwa, kwa maana kwamba kuanzia kwenye chanzo cha maji kule Kiwira, lakini mpaka mahali hapa ambapo tunajenga tanki la maji ambalo sasa litakuwa linapeleka maji kwa wakazi wa Mbeya. Napenda nichukue nafasi hii kuwajulisha jamii ya Mbeya mjini pamoja na mji mdogo wa Mbalizi kwamba kazi ya kujenga tenki lenye ukubwa wa kutunza maji cubic mita milioni 5 sasa ndio limeanza kama mnavyoona picha zinazoonyeshwa katika maeneo mbalimbali na vyombo vya habari. Kama ambavyo Mama Samia halali kuhakikisha mwanamke tunamtua ndoo kichwani, ndio kazi hii hapa imeanza. Na kaka yetu Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso naye anahakikisha anafuatilia kuona kwamba mipango na muda uliopangwa kwa ajili ya mradi huu unafanikiwa. Lakini kipekee kama nilivyosema, kwa mara nyingine tena namshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye anafuatilia kwa ukaribu sana kuhakikisha mradi huu unafanikiwa na unakamilika kwa muda. Na nitumie nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Rais wetu kwamba aendelee kutusaidia, aendelee kutupa fedha ili tuweze kukamilisha mradi huu kwa wakati ambao unatarajia ukamilike mwezi wa 3 mwakani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya Mbeya, hapa tulipo ni eneo letu la ujenzi wa tanki la New Forest ambapo unajengwa tanki yenye ujazo wa lita milioni 5 kwa mradi wa maji kutoka chanzo cha Mto Kiwira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara yako na ziara ya bodi ya wakurugenzi ambayo ulifanya siku ya Ijumaa, tulitembelea hii ni eneo moja hapa ambayo tulitembelea, na baada ya kuona maandalizi ya kazi ambayo mkandarasi alisema siku ya Jumanne maandalizi yakamilika, ni siku ambayo itamwaga zege la kitako, zege la base. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hilo limefanyika, imekuwa ni jumuishi ambalo mhandisi mshauri kampuni ya GKW Consult, timu ya wasimamizi wa mradi wa maji toka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya pamoja na mkandarasi mwenyewe wamefanya zoezi la kuhakiki vipimo kwa kufuata design iliyofanyika, kwa kuangalia mpangilio wa nondo pamoja na kuangalia material ambayo ilikuwepo hapa site kwa ajili ya kufanya kazi ya zege. Mheshimiwa Mwenyekiti, timu ya usimamizi imejiridhisha kwamba maandalizi yamefanyika ya kutosha na shughuli sasa inafanyika ya kumwaga zege la kitako, yaani zege la base la kwa ajili ya tanki hili. Na shughuli hii imeshaanza na inatarajiwa kufanyika kwa muda wa masaa sio chini ya 36 mfululizo kuhakikisha kwamba viwango vya ubora na kazi inafanyika.
My name is Jack. I'm from CLCG. Now on my site, my work going on smoothly, and this is the support from Mama Samia, from Tanzania government, and from Ministry of Water, and thank for the support from Mbeya Washa, and with your support, I can make sure that my work will be finished smoothly and with the best quality and on time. Thank you.